Idadi kubwa ya watoto wafugaji katika kaunti ya Samburu wanasalia kufungiwa nje katika jitihada za kupata elimu kutokana na mila zilizopitwa na wakati. Wanaharakati wanalalamikia kuozwa mapema kwa watoto wa kike huku vijana wachanga wakishiriki wizi wa mifugo. Lakini juhudi zimefanywa kuimarisha viwango vya elimu katika eneo hili kama anavyotuarifu sasa Boniface Barasa.
Saa 9 alasiri tunawasili katika shule ya msingi ya Lengima, kilomita 30 kutoka mji mdogo wa Baragoi, Samburu Kaskazini. Tunapowasili tunakumbana na watoto hawa walionyimwa fursa ya kujiunga na shule na wazazi wao licha ya kuhitimu umri wa kujiunga na shule. Wale wa kiume wakitengewa majukumu ya kuwapeleka malishoni mifugo, huku wa kike wakivishwa shanga tayari kuolewa. Ila wamefanikiwa kusajiliwa kwa mpango wa miezi 6 wakihudhuria masomo Jumatano na Alhamisi kwa masaa 2 kila wiki. Na hapo wanawasili shuleni kufanikisha jukumu hilo.
We had a meeting with the community who agreed to bring their children to school, and we facilitate a 6-month basic literacy program for the children to gain basic literacy skills as we prepare them to transit to formal education. Currently, we are supporting at least 70 learners in Lengima Primary School.
Through accelerated learning, we are giving children equal opportunity and just ensuring that the community knows the rights of the children so that we can reduce the statistics of high illiteracy levels.
Darasani mwalimu anapoendeleza masomo utaona wakiwa makini, kila mmoja akifahamu amefika hapa kupiga bongo, angaa kuipata elimu itakayoifuta historia hasi ya mapigano na mila komavu ya kuwaoza watoto wa kike mapema.
Tulianza kwanza kufanya orientation na pia book handling, vile wanaweza shika kitabu vizuri, vile wanaweza shika kalamu vizuri, kwa sababu hawakuwa wanajua chochote. Ni watoto ambao baada ya miezi 6 wanaweza kwenda mbali, na hata ukijaribu kukwambia na wale wengine wanaweza fanya vizuri zaidi.
Kama alodia ya tatoka.
Nimeona umuhimu wa masomo, vile nilete mtoto hapa hivi alikuwa amevaa changa, na saa hii nimeona heri nitoe kwa sababu nimeona hata shule kuna ng'ombe, si changa peke yake ndio iko na ng'ombe.
Baada ya miezi 6 kupewa elimu msingi, wanafunzi hao wafugaji hutathminiwa ili kusajiliwa rasmi shuleni kupambana na miamba waliowatangulia kukata kiu ya elimu.
Kama afisa wa kutoka elimu, baada ya miezi 6 hao watoto watafanyiwa assessment waonekane jinsi ambavyo wamekuwa wakiendelea, na after kufanyiwa assessment watapelekwa katika grade fulani fulani kulingana na jinsi ambavyo wamekuwa wakiperform.
Mfumo ambao umewahakikishia watoto wafugaji nafasi ya kubukua mabuku na kukata kiu ya elimu sawa na watoto wengine walioasisiwa shuleni kwa wakati unaofaa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, shule ya msingi ya Lengima, Samburu Kaskazini.